Baba,
Asma utaniua mwanangu.
hivi uje shuleni napata aibu kwa sababu yako mzee.
Eti napata aibu sana huko shuleni kwa sababu yako wewe mzee. Unapata aibu shuleni kivipi? Kwa sababu zipi? Kwani mimi nimekuaibisha nini? Ha? Hivi mbona nyota mtoto hamtaki hata kuniheshimu hata kidogo? Umenikuta mimi nimepumzika zangu. Mawazo yamenizidi. Unaniamsha naanza kunipa maneno yako ajabu ajabu ya ovyo ovyo mengi, eti unapata aibu. He, haya nakuaibisha vipi sasa? Hebu niambie.
Kwani wewe lazima uwe msemaji wao? Sio msema hakutaki, si uache.
Ka! We mtoto wewe.
Sio kaa. Wenzangu wananitania huko shule hata sina raha.
Hi, hebu muone huyu. Wanakutania nini sasa?
Eti anasema hivi, babako anaitwa Tivu wake. Wewe kwani na tuzima wewe unaitwa Tivu wake? Si aibu hiyo.
Ka! He?
Na bado eti nikipita karibu anambia hivi, pua, pua, pua. Hasa ndo nini? Afu anacheka.
Hey, Mungu wangu. Mpaka shuleni.
Unajizalilisha.
Wewe Asma, unanitukana mimi kwa hiyo sasa. Kwamba sasa ushakuwa mkubwa sasa unanitukana mimi. Unanipa fedheha. Hayo mambo ya shule na mimi achana nayo kabisa, hayakuhusu Asma, hayakuhusu mwanangu, sawa? Wewe umeenda shuleni kusoma, soma. Soma uwe mkubwa na wewe upate shirikisho likuchague uwe kiongozi wao. Mimi sasa hivi napata sasa hivi kura zangu na enjoy maisha kwa sababu nilisoma, ninajielewa. Umesikia mwanangu? We soma. Hayo mambo ya shirikisho achana nayo kabisa, hayakuhusu. Mimi najua mwenyewe kwamba hayo mambo yananipa kula kiasi gani. Naenda kwenye misiba ninasema, wananisema wananisema, lakini najua kabisa kwamba ninachokifanya ninakielewa. Sio kwamba sina akili babako, nina akili timamu. Sio unanielewa vizuri mwanangu? Kwa hiyo enjoy. Hayo mambo ya mimi ninavyosemwa, sijui mimi ninafanywa nini, sijui nakudhalilisha, achana nayo mwanangu. Wewe enjoy, maisha ni ya kwako. Soma. Hicho tu ndio ninachokusisitiza mwanangu, soma. Sawa? Si unanielewa?
Sawa, kusoma nitasoma, lakini usemaji sitaki. Uende tena sijui wapi huko, sitaki.
Ha? Wewe kunikataza mimi nisitoke nje. Wewe hapo wewe mtoto kama wewe kunikataza mimi nisitoke nje. Wewe ni mwanangu tu, nje nitatoka. Na kusema nitasema tu. Mimi ndio Steve Nyerere. I am Steve Nyerere. Nanielewa? Watakaa wakijua kwamba mimi ndio msemaji wao. Si unanielewa? Haya, wewe ni mwanangu tu, toka ndani kalale, sitaki kuzibua size. Si unanielewa? Toka. Haya, toka, toka. Toka size unanichafua mimi.
Ai, sawa, taona kama utaenda.
Haya, huku kakaratisha mekaluma kitui. Mpaka hapa mke wangu umeniita. Nakusikiliza mama watoto. Niambie.
Mume wangu mimi nimekuitia kitu hichi kimoja tu. Yaani kazi uliotafuta sasa hivi ni inatutia aibu. Mwanangu uko shule hana amani, nyumbani sina amani, mabarabarani ndo eka eka. Kila kitu nazungumziwa wewe. Yaani hamna kitu ambacho kinaeleweka, ni wewe ni wewe. Mimi ni kwamba tu uache hii kazi kwa kweli. Mimi sijaipenda.
Umemaliza?
Sijamaliza ila tu nimeweka kituo unijibu alafu nitaendelea.
Yaani hii kazi mume wangu ulioianza sasa hivi inanitia aibu, inatia aibu familia yetu huko mtaani. Kumbe una mawazo pua. Pua. Pua kabisa. Sikujua kama nayo kumbe utaweza kuniambia vitu kama hivi. Nilijua mke wangu atakuwa faraja kwangu. Familia yangu inaniandama. Kazini naandama. Mtaani naandama. Kwenye mitandao ya kijamii naandama. Kwa sababu kazi ya usemaji. Hivi unajua kumbe kazi inanipa faida gani mimi? Nimeshasema mimi ndio Steve Nyerere. Steve Nyerere. Si unanielewa au unanisikia? Nimeshasema kwenye hii kazi siachi, sitoki, sing'oki. Mimi ni kisiki. Si unanielewa mke wangu? Kumbe una mawazo pua kabisa. Una mawazo pua. Pua. Yaani pua kabisa. Acha waseme. Tivu wake, tivu wake. Mimi hainihusu hiyo.
Hivi unajua unatutia aibu?
Najua nakutia aibu sana, nakutia aibu, lakini sio lazima uniandame. Natamani nirudi nyumbani nipate amani mke wangu. Natamani nirudi nyumbani nipate faraja kwa sababu ninapitia huko nje ni mengi sana. Lakini hii kazi ndio inanipa kila kitu. Narudi nyumbani mmeniandama nyinyi. Mtano mmeniandama mimi. Nikifungua tu kwa mtandao wa kijamii pa wameniandama mimi. Mke wangu nilikuwa nasalimia.
Unasalimia nini? Unatutia aibu, unatutia fezea.
Nilikuwa nasalimia mke wangu. Iko wapi? Simaanishi salamu shikamoo, a. Namaanisha salimia ile ambayo inaharibu bakteria. Sasa na bakteria wengi sana huko mtaani. Wamezunguka kwenye mitandao ya kijamii kuna bakteria, kwenye mitaani huko kuna bakteria, nikija nyumbani hata bakteria na nyinyi. Na nyinyi pia ni bakteria nyumbani pia. Jamani, mke wangu kweli? Eh?
Mambo yote watu wanakusema kwa ajili ya tabia yako. Ufanani na hiyo kazi ambayo unataka. Una nini lakini?
Kwa hiyo mwenye vidudu vyake anachukua, anaweka wa. Anataka kunitukana, anachukua, anaweka wa. Kila kitu kwangu tu. Jamani mke wangu kweli? Hebu nisikize sasa nikwambie sasa. Cha mwisho ni kini kwamba kazi ya usemaji siachi. Siachi.
Yaani ndio umeamua. Sisi nakwambia hivi, nishachoka na hii adhabu, sijui kusemwa sumu mitaani, naomba uiache.
Unanifokea na mimi sasa. Kwa hiyo unanifokea?
Nimeongea
Na kuuliza unanifokea na mimi sasa.
Ndio nishasema iache.
Kapike ndani, toka.
Sitaki na mimi nishasema iache. Sio lipoje li mwanaume, liangalie.
Wewe kapike, nimeshasema. Kapike.
Ndio nishasema iache.
Wameniandama sana. Wameniandama Steve Nyerere. Kwa nini wameniandama sana mimi kama Steve? Angechagua kiongozi mwingine wangempenda. Lakini wameniandama sana, wananitukana sana huko mtaani jamani. Kwenye mitandao ya kijamii wananitukana sana. Haya maisha mpaka lini Steve? Lakini siachi kazi. Nimeshasema siachi kazi ya usemaji, siachi kazi ya usemaji. Mimi ni kisiki, sing'oki.
Baba.
Naomba ukafungue mlango Asma.
Ili ukatuzalilishe. Tumefunga makusudi kwa sababu hatutaki udhalilishaji. Na kazi yako sio nini?
Hivi mwanamke unanijua vizuri mimi wewe? Nachelewa kazini unaniambia sijui nikakudhalilisha.
Kazi gani? Hiyo kazi ya usemaji haikufai, ndio maana tumekufungia.
Asma, kafungue mlango.
Sitaki. Nataka ukatuzalilishe sisi.
Naomba mkafungue mlango, nataka niende kazini jamani. Naomba nataka niende kazini. Kafungue mlango mama. Wewe mama.
Kama wewe ulivyodhamiria na sisi tumedhamiria hivyo hivyo. Hatufungui.
Tunachungulia nini?
Asma, kafungue mlango basi.
Mbona
Mimi unajua ni babako Asma.
sitaki.
Hatufungui. Kaa humo ndani.
Nikikaa humu utakula nini nikikaa humu ndani?
Tutakula vilivyokuwepo.
Ujue kazi ya usemaji ndio inanipa maisha mimi ya kukufanya wewe ule humu ndani.
Bwana, kaa huko ndani usituchanganye. Tutakula nini? Unatudhalilisha, unaona raha humo ndani. Hauwezi kupita hata mwili mzima. Nyerere.
Wewe mwanamke unanikera sana mwanamke. Unajua unaniuzi sana mwanamke wewe.
Sogea kwa mwanangu asije akakuumiza, ukashaanza kuwa chizi saa hizi.
Washenzi wakubwa nyie. Mimi nawaambia ukweli kabisa kwamba huu mwaka sitoki kwenye kazi ya usemaji na siachi kazi ya usemaji. Hii nyumba ni ya kwangu, nitawafukuza humu ndani. Mkinipa tu funguo nawafukuza humu ndani. Hamkai.
Hey, eti tufukuze kwa ajili ya kazi yako ya kipumbavu ndio tufukuze? We mwachie mwanangu, sije kaniumiza wewe.
Ng'ombe wa kienyeji nyie.
Tuondoke kwanza, libaki humu ndani leo, afu tuone atafukuza nani.
Ngoja tunsilie, mimi ndo Steve Nyerere. Ngoja tunsilie, mimi ndo Steve Nyerere. Siwezi kukata tamaa. Lazima tu nitakuwa msemaji wa wasanii Tanzania.